Hello, habari. Leo ningependa kuzungumzia ugonjwa wa UTI, maana naona ni changamoto sana hasa kwa wanawake. Ugonjwa huu tumeona ni ugonjwa ambao unawasumbua sana wanawake wengi, pia hata wanaume, watoto. UTI kama UTI kwa Kiingereza tunasema ni urinary tract infection. Ni ugonjwa wa maambukizi katika mfumo wa mkojo. Ugonjwa huu unasababishwa na bakteria ya aina ya E. coli, Escherichia coli, na UTI nyingine zinaweza kusababisha na Chlamydia na Mycoplasma. Na UTI hizi zinaathiri hadi mfumo wa uzazi. Hiyo tumeona kuangalia tu ni jinsi gani UTI inaweza ikasababishwa na hiyo bakteria. Na tukiangalia sana, mwanamke yupo katika hatari kubwa ya kupata UTI kuliko mwanaume. Hii ni kwa sababu zifuatazo. Mirija ya mkojo ya mwanamke ni mifupi ambayo huruhusu bakteria kuingia kwa urahisi tofauti na wanaume. Na wanawake hawa huhangaika mara kwa mara kutafuta tiba sahihi. Pia wataalamu wa afya wanasema UTI ikiwa haijatibiwa kwa muda mrefu inaathiri mpaka figo. Hii hutokea pale mlango wa njia ya haja ndogo inaposhambuliwa na bakteria ambao husambaa na wasipotibiwa mapema huenea hadi kwenye figo. Kwa hiyo nawashauri wenzangu, unapoona una UTI jaribu kuitibu mapema. Hapa nitaenda kuzungumzia dalili za UTI. Dalili za UTI ni zipi? Dalili za UTI ni kuhisi kuunguzwa na mkojo kwenye kibofu au mirija ya mkojo. Hii unahisi mtu pale unakuta unataka kwenda kukojoa, lakini unahisi mkojo unauma sana, unaunguzwa kwa ndani, unahisi kabisa kwenye kibofu cha mkojo. Hiyo ni dalili mojawapo ya UTI. Pia mkojo kuwa na harufu mbaya na pia kubadilika rangi. Unakuta harufu ya mkojo ni tofauti na ya kawaida. Na pia unaona rangi inakuwa kama ya orange iliyokoa sana. Ukiona hivyo ujue moja kwa moja una UTI. Pia kukojoa mara kwa mara na maumivu wakati wa kukojoa. Unakuta mtu mwingine anasikia hamu sana ya kwenda kukojoa, na akifika kukojoa mkojo unatoka kidogo sana na anapata maumivu makali sana. Hiyo moja kwa moja tunasema ni dalili ya nini? Ya UTI. Pia kwa mtu aliyeathirika kwa figo, maana UTI nyingine ikishakuwa sugu inaenda kuathiri mpaka kwenye figo. Mtu huyu anaweza kuwa na maumivu ya mgongo na kwenye mbavu. Ukiona moja kwa moja, ujue moja kwa moja una dalili ya nini? Ya UTI tena ambayo imeenda kuathiri kwenye figo. Vitu vinavyosababisha UTI kutokea. Kuna sababu nyingi zinazosababisha UTI ikiwemo uchafu wa vyoo. Kwani matumizi ya vyoo vichafu husababisha mtu kupata ugonjwa huu. Ndio maana tunashauriwa watu tusafishe vyoo vyetu vizuri ili tuweze kuepukana na ugonjwa wa nini? Wa UTI. Matumizi ya maji machafu wakati ya kujisafisha au kuoga. Ni rahisi mtu kupata UTI kutokana na wale bakteria ambao wapo kwenye yale maji machafu. Ukishajisafisha unawaruhusu kuingia kiurahisi katika mfumo wa nini? Wa mkojo. Pia kufanya ngono mara kwa mara. Hili ni tatizo kubwa ambalo linafanya watu kupata UTI sana sana kwa wanawake. Hii kwa sababu wakati wa ngono msuguano huwa mkubwa ambao hufanya bakteria kutoka kupitia majimaji ya ukeni na kuingia katika njia ya mkojo. Kwa hiyo tunashauri Endapo unafanya sex, jaribu kutumia nini? Kinga maalum kama kondom, pia inaweza ikasaidia kuzuia ugonjwa huu. Pia matumizi ya nguo za ndani za mtumba. Unakuta mtu mwingine ametoka kununua nguo za mtumba za ndani moja kwa moja na kuzivaa bila hata kufua, hajui zimetoka wapi, mtu aliyokuwa amezivaa, je, huenda ana UTI? Hii inaweza kusababisha kiurahisi bakteria kuingia ndani ya kibofu cha mkojo. Dawa za UTI, mara nyingi UTI tunatibu kwa antibiotiki, kwa mfano amoxiclav, amoxicillin, ciprofloxacin. Ila kwa ushauri wangu usitumie dawa yoyote ile kabla ya kumuona daktari, kwa sababu dawa huwezi ukatumia dawa bila kujua tatizo ni nini. Nenda fika hospitalini, jua tatizo ni nini, pata ushauri kwa daktari, atakushauri dawa gani utumie. Kingine, jinsi gani ya kuzuia UTI? Tuna njia nyingi sana za kuzuia UTI. Kwanza, unatakiwa unywe maji mara kwa mara. Kama tunavyojua maji yanasaidia sana, maana unavyokunywa maji mara kwa mara inakusaidia wewe kupata haja ndogo, unakuwa unaenda kukojoa mara kwa mara, na unavyozidi kwenda kukojoa unaruhusu wale bakteria kutoka. Hii inasaidia sana kupunguza maambukizi ya UTI kwa njia ya mkojo. Pia unapoenda kujisaidia haja ndogo au haja kubwa, hakikisha unajisafisha kutoka mbele kwenda nyuma baada ya kukojoa au kutoka kwenye haja kubwa. Hii inasaidia kuzuia bakteria kuingia ndani ya mfumo wa mkojo. Pia mtu anatakiwa akojoe mara kwa mara kila anapojisikia kukojoa, maana mkojo ukikaa sana kwenye kibofu unaweza kuzalisha bakteria. Unakuta mtu mwingine amebanwa na mkojo, anajibana. Sana sana wale ambao unakuta wanafanya kazi maofisini au wanafunzi, sana sana unakuta wamekaa muda mrefu bila kutoka nje. Hii inapelekea kama hata bakteria alikuwa anataka kutoka hatoki, anaanza kusambaa kwenye kibofu cha mkojo. Hii inapelekea mtu anapata na nini, na UTI. Pia kitu kingine ni kuvaa nguo za ndani ambazo hazibani, pia ambazo zenye pamba. Mtu unashauriwa kuvaa nguo za ndani ambazo hazibani. Kwa mfano wanawake. Wanawake wengi wanapenda sana kuvaa nguo zinazobana, hususan wadada. Unakuta mtu anavaa suruali inabana, inashindwa kuruhusu hata hewa kupita. Kwa hii inapelekea mtu unakuta anaweka unyevunyevu ndani. Ule unyevunyevu unasaidia kuzalishwa kwa bakteria kwa wingi. Hii hupelekea moja kwa moja mtu anapata UTI. Kwa ushauri wangu, epuka kuvaa nguo za ndani zinazobana na pia vaa nguo za pamba. Asanteni sana na karibuni tena kwenye chaneli yangu pendwa. Asanteni sana.